Kwa jina naitwa Tauhida Shaban Jabu, ni kaimu afisa uhusiano kutoka Mamlaka ya Mafunzo ya Amali Zanzibar. Tupo katika maonesho ya 47 ya Sabasaba yanayofanyika katika viwanja vya Dar es Salaam. Lengo la maonesho haya kwanza ni kuitangaza taasisi yetu na kazi zake zinazofanya, kwa sababu taasisi yetu sisi ina jukumu kubwa kwa upande wa Zanzibar kwa kutoa mafunzo ya amali. Tukizungumzia mafunzo ya amali, haya ni yale mafunzo ya vitendo ambayo mafunzo haya yanawajenga ama yanawasaidia vijana katika kupata ajira. Vijana hawa tunawasaidia vipi? Lengo kubwa la kuanzisha taasisi hii ni kuwasaidia vijana katika kujitatua masuala mazima ya changamoto ya ajira, kwa sababu taasisi yetu inajumuisha mafunzo ya vitendo. Endapo utakapomleta vijana katika kupata, endapo utakapomleta kijana katika vyuo vyetu vya mafunzo ya amali, kwanza anapata mafunzo ya vitendo. Nikizungumzia mafunzo ya vitendo, haya ni yale mafunzo ambayo kijana anapata kulingana na fani anayoisomea. Kwa mfano, kijana wetu anakuja katika chuo chetu anataka kujifunza masuala ya ushoni. Kwa hiyo sisi pale tunatoa yale mafunzo sahihi. Kijana yule atapatiwa cherehani ambayo atakuwa anajifunza ile practical. Ama kijana anakuja kusomea mfano fani ya umeme, atakutana na vile vifaa vyote vinavyoendana na ile fani yake. Lengo letu sisi ni kuja kujitangaza. Kama unavyoona hapa tuna masuala mazima ya ubunifu. Tukisema ubunifu, hapa VTA imekuja na project mbalimbali. Hizi project zimetengenezwa na walimu pamoja na wanafunzi wao. Tuna hii mashine ya kukaushia nguo. Mashine hii utaipata hapa ama utaiona hapa katika haya maonesho ya 47 ya Sabasaba. Lakini pia wanafunzi wetu watakapokwenda katika vyuo vyetu watasomea hii fani ya umeme, ambapo watafundishwa kila hatua ya kutengeneza mashine hii. Lakini pia tuna hii incubator machine. Hii ni mashine ya kutotolea vifaranga. Watu wasije wakashangaa, VTA na mashine hii imekuwaje? Hapana, huu wote ni moja kati ya ubunifu unaopatikana kupitia vyuo vyetu vya mafunzo ya amali. Mbali na hayo, kuelekea ile sera ya uchumi wa buluu ambapo Mheshimiwa Rais wa Zanzibar anaipigania, sisi kama VTA hatuko nyuma. Tuna fani ya uvuvi ambayo tunaitoa, lakini pia tumeweza kubuni mashine ya kusagia mwani. Hii ni mashine special kwa ajili ya kusagia mwani, kwa sababu tumeona kupitia Zanzibar masuala ya uchumi wa buluu umekuwa unaboresha sana. Hii mashine itawasaidia wajasiriamali wadogo wadogo na pia kampuni kubwa kubwa watakapotaka kuja kuweka oda zao kwetu sisi tunawakaribisha. Zungumzie kitu kimoja, mamlaka kama mamlaka ina mipango yake ya baadaye. Sisi mipango yetu ya baadaye ni kujenga vyuo 6 vitakavyotoa mafunzo ya amali. Vyuo hivi vitajenga kwa kila wilaya. Tukizungumzia wilaya Zanzibar na wilaya zake, na Pemba kuna wilaya zake. Sasa hivi vyuo vyetu vinapatikana katika mikoa tu. Tuna chuo cha mafunzo ya amali Mwanakwerekwe, tuna chuo cha mafunzo ya amali Makunduchi, tuna chuo cha mafunzo ya amali Mkokotoni, na kwa kule Pemba tuna chuo cha mafunzo ya amali Daya na Vitongoji. Tumeona ipo haja ya kuongeza hivi vyuo kwa sababu tatizo la vijana kukosa ajira limekuwa kubwa sana. Kwa hiyo na pia kuwasaidia wale vijana kurahisisha ile kutokwenda mbali, kwa sababu utamkuta kijana mfano anakaa Mwera, ile fani ambayo anaitaka haipo katika chuo cha mafunzo ya amali Mwanakwerekwe, analazimika akaifate mkoa mwingine. Kwa hiyo vile vyuo ambavyo tutakavyovijenga vitamsaidia yule kijana kusoma kwanza kwa urahisi, alafu unajua pia kuondosha zile stress wakati wa kusoma, kwa nini mimi nasoma lakini naenda mbali nini? Hapana. Wito wangu na washauri vijana wazidi kuchangamkia fursa, kwa sababu nawaita sana katika hivi vyuo vya amali, hawajui kwa nini nawaita, lakini nawaita vijana wote ambao wamesoma katika vyuo vya mafunzo ya amali, wanapomaliza kusoma tunawapa elimu kwanza, ukiachana ile elimu ya ujasiriamali, lakini pia tunawawezesha vijana kwa kuwapatia mikopo. Mikopo hiyo wanajiorganize kama grupu kwa ile fani ambayo wamesoma, wanakopa pesa harama ile wanayoitaka wao wenye wao.
Sisi lengo letu ni wajisajili, wakishajisajili tunawapatia mkopo, wanafungua workshop zao, maisha yanakwenda. Vijana changamkeni, Mamlaka ya Mafunzo ya Amali ipo kwa ajili yenu. Asante.
Kwa majina naitwa Mwalimu Juma Musa Hamadi, natokea VTA Zanzibar katika kisiwa cha Marashi. Nipo hapa Sabasaba katika onyesho haya ya 47 Dar es Salaam katika kuja na project yetu ya electronics ambayo ina control water level, maji yetu yakiwa katika tank yasiweze kumwagika, na vile vile ukiweza kutumia maji yako yaweze kuteremka vizuri, yaweze kuflow na pia yaweze kujiwasha automatic na yaweze kujizima automatic katika mota yako. Kwa mfano, hii hapa ndiyo circuit yetu ambayo ina control mota yetu kuzuia maji ili yasiweze kumwagika. Kwa mfano, maji yanatoka katika tank, katika kisima yanakuja katika tank, yanaingia, yakifikia level mota yetu itakata moto kwa ajili ya kuzuia maji yasiweze kumwagika katika tanki. Kama hapo tayari maji yetu yameshakata katika mota, kwa hiyo mota yetu haiwezi kuleta tena maji na yakaweza kupotea katika tenki yetu. Katika upatikanaji wake, hii water level control tunaweza tukaipata katika chuo chetu cha mafunzo ya amali kilichopo Daya Mtambwe kisiwani Pemba, ama tunaweza tukaipata Makunduchi, au tunaweza tukaipata katika chuo kilichopo Mwanakwerekwe au chuo kilichopo Mkokotoni. Pia katika jamii itaweza kusaidia maji yetu yasiweze kuharibika kila wakati, yanaweza kumwagika na yaweza kuharibu mazingira, na yanaweza kuharibu mazingira sehemu moja na sehemu nyingine. Kwa hiyo tutahifadhi vyanzo vya maji, pia tutahifadhi umeme wetu usiweze kupotea na kututia gharama katika taasisi pia na katika nchi pia na katika majumba yetu binafsi.